Kuipongeza timu yetu ya Yanga. Wameingia na timu yetu ya Simba, wamecheza kwenye hayo mashindano vizuri, na niliwapa msukumo kidogo, wamefanya vizuri, lakini kwa bahati moja imeishia katikati, Yanga imeendelea na wapongeza sana. Sasa Yanga inakwenda kwenye fainali, si ndio? Sasa niseme yafuatayo. Nilianza na mechi hizi milioni 5 kwa kila goli la ushindi. Waliposogea nikasema sasa milioni 10 kwa kila goli la ushindi. Tunapokwenda kwenye fainali ni milioni 20 timu ikitoka na ushindi. Milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi. Kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya, kuwapa moyo, kuwasemea vizuri, ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalumu ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha. Mwisho niseme kwamba Azam TV mmetuonesha njia. Mmetuonesha njia na mmetekeleza mmoja katika mambo yanayomfanya mwanadamu aishi vyema. Mwanadamu anaishi vyema kwa chakula, makazi mazuri. Hivyo nielekeze Wizara ya Habari kama ilivyosema kuchukua hatua zote, lakini pia yale yaliyosemwa hapa leo kwenda kuyafanyia kazi, na nipate mrejesho wa jinsi mlivyowafanyia kazi kwa kushirikiana na wadau wenyewe wa sekta husika ili kurahisisha utendaji kazi wao. Kwa niseme tu kwamba changamoto tumezisikia, waziri yuko hapa, TCRA yuko hapa, Dr. Jabir yuko hapa. Kwa hiyo watayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Ya kamati kama nilivyosema, tunasubiri mapendekezo ili nasi serikali tuyafanyie kazi. Sasa kabla sikumaliza hotuba, napenda pia kutumia nafasi hii kuipongeza Azam Media Group tena na tena kwa uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya michezo na sanaa. Mnatukuza kwa kweli, mnatukuza na tumekuwa kisawasawa, ingawa bado, lakini tunaomba msichoke, endeleeni kutushika mkono ili wanamichezo wetu na wasanii waweze kukua zaidi na zaidi. Natambua kuwa mmekuwa mkiwekeza kwa udhamini katika ligi kuu kama ulivyosema mtendaji mkuu toka mwaka 2013-14, fedha nyingi sana zimewekezwa huko, tunawashukuru sana. Nataka niwahakikishie tena kuwa serikali inatambua mchango huu mkubwa mnaoutoa katika sekta mlizoamua kuwekeza na kwamba bado kuna wigo mpana mnaweza kuwekeza.